Nia yake ya kuwania urais tarehe 9 mwezi ujao. Odinga aliyezuru jijini Nairobi hii leo kupigia debe azimio lake la umoja alitoa tangazo hilo ambalo linatia kikomo shaka kuwa atawania urais. Odinga vilevile alisema vyama vya Jubilee na ODM vitaungana na kusimamisha wajumbe pamoja. Apollo Kamau na taarifa hiyo.
Huku ikiwa imesalia miezi 9 kabla ya uchaguzi mkuu mwaka ujao, kinara wa chama cha ODM Raila Odinga alipigia debe azimio lake la umoja jijini Nairobi, akizuru mitaa ya Makongeni, Eastleigh na Mathare, huku kampeni za mwaka wa 2022 zikiendelea kushika kasi. Odinga akipasua mbarika kuhusu safari yake ya Ikulu na kutangaza kuwa tarehe 9 mwezi ujao ndiyo atawatangazia Wakenya rasmi nia yake kuwania urais.
Tarehe 9 Disemba mimi nitatangaza. Bado nauliza swali, naangalia majeshi yangu kama wamejiandaa vizuri vilivyo, kama wana bunduki na risasi.
Viongozi walioandamana na Odinga wakipiga jeki safari yake ya Ikulu, huku wana ODM na wana Jubilee wakipanga kufanikisha umoja wao mwisho wa mwezi huu.
Raundi hii hakuna mchezo. Raundi hii ni baba, na kama si baba ni baba. Tuko pamoja ili tutatue hali ya uchumi, na Buda atatusaidia kutatua uchumi.
Naibu Rais William Ruto naye alilengwa na wana ODM kwa kudai Odinga hana lolote la kuonyesha kwa utendakazi wake alipokuwa serikalini.
Ati ameulizwa, kwa nini hujafanya kazi? Kwa nini hujasaidia Wakenya miaka 8 ulikuwa kwa serikali? Ati jana nilisikia akisema, oh, wakati nilikuwa nataka kusaidia Wakenya ati handshake ilikuja. Hiyo ni uongo ama sio uongo?
Odinga aliwaahidi wafuasi wake kuwa iwapo atachaguliwa ataziba mianya yote ya ufisadi ili kufanikisha mpango wake wa malipo shilingi 6,000 kwa maskini. Tangazo la Odinga limejiri huku viongozi wa One Kenya Alliance wakisimama kidete kuwa hawatalazimishwa kumuunga Odinga mkono kwenye uchaguzi mkuu ujao. Hapo awali Odinga alishiriki kwenye ibada ya Legio Maria katika eneo bunge la Makadara. Apollo Kamau, LookUp TV, Nairobi.